Na sasa tuangazie ndoto ya kustaajabisha inayoaminika kuwa ilisababisha kugunduliwa kwa miili kadhaa ya watu waliouawa kwa njia ya kutatanisha.
Na miili hiyo ilipatikana ikiwa imekatwa katwa na kuwekwa kwenye magunia yaliyotupwa katika mgodi wa Kware mtaani Pipeline hapa jijini Nairobi.
Na Serfine Achieng’ Ouma ana taarifa ya simulizi ya familia moja inayosema jamaa wao aliyetoweka aliwapa maelezo kupitia ndoto kuhusu eneo watakaopata mwili wake.
Ni taarifa ambayo imewaacha wengi na maswali bila majibu. Taarifa kuhusu miili iliyopatikana kwenye mgodi mtaani Kware, eneo la Pipeline jijini Nairobi. Huku shughuli ya kuondoa miili hiyo ikiendelea, tunakutana na familia moja ambayo pilka pilka zao za kutafuta jamaa wao zilipelekea kufichuliwa kwa habari kuhusu unyama huo. Peris Kea Andika ni dadake Josephine Owino Mulongo ambaye anaaminika kuwa mmoja wa wale waliotupwa hapa. Kulingana na Peris, mara ya mwisho kuonana, dadake Josephine alipigiwa simu na mtu fulani na akaondoka kwenda kukutana naye, ila hakurejea nyumbani. Anadai hawakuwa na habari yoyote kuhusu alikokuwa hadi pale alipomjia kwenye ndoto na kumjulisha kuhusu yaliyomfika.
Josephine aliniletea ndoto, nilimuona alikuja kwangu. Alipokuja kwangu akanielezea, akasema, akaniambia, "Peris, kwa nini watu wanakuja kwa nyumba na unawaambia stori yangu kunihusu?" Nikamwambia ni sikujua, singeweza kuongea juu ilikuwa ndoto. Akaniambia, akaanza kunichapa, akanichapa, akanichapa, akanichapa. After hapo nilishukania kama niko nje, na nje kulikuwa na mwanaume mwingine vile nilikuwa natembea na yeye. Huyo mwanaume alikuwa anaongea na Kiluhya akisema, "Kwa nini Josephine dada yako anasema mwili yake, mchukue mwili mpeleke nyumbani, asijaribu kuzikwa mahali popote." After hapo alinipeleka hadi kwa shimo na akaniambia, "Dadangu naishi, mimi nakaa hapa."
Wanasema jamaa zao kadhaa walimuona Josephine kwenye ndoto mara kadhaa wakisema alitaka kurejeshwa nyumbani.
Akasema mimi niko tu hapa kwa baridi, mkuje mnichukue, niko kwa maji. Nikaamka. Sasa kufikia Thursday tena akakuja akasema, dadangu, mbona mmeniacha kwa baridi? Mimi mnajua nakaa kwa maji na nimedungwa visu kwa mapaja na kwa shingo. Muulize dadangu, hiyo mto mahali niko, hiyo mto iko na takataka, hiyo mahali niko, munikujie pale.
Alinionyesha nilikuwa nimesimama kwa mlima na akanionyesha dadangu, mimi nakaa pale, na kulikuwa na circle fulani ya wanaume karibu watano iko wameweka circle hapo mahali chini. Wakaniambia hapo, unaona pale pale wanaume wako hapo, hivyo ndo nakaa. Sasa after hapo mimi kugeuka hivi nikapata kama hayuko, amedisappear.
Ni ndoto wanayosema ilipelekea wao kuanza safari ya kumtafuta jamaa wao, wasijue kuwa ndoto zao za kustaajabisha zingesababisha kugunduliwa kwa miili kadhaa ya watu waliouawa kinyama na miili yao kutupwa katika eneo la Kware.
Wakati walikata waliona gunia iko na mtu. So akaniambia tumeconfirm pale tukaona gunia iko na mtu lakini hatujui kama ni yeye. So kesho mkuje tufanye nini? Tuangalie. Ndio tulienda kuangalia, wakaanza tu kutoa mili lakini yetu bado tujapata.
Tumeangalia kuna mwili fulani zimetolewa hapo, mwili 7. Tulicheck hizo mwili but hakukuwamo ndani, na kulikuwa na mwili zingine 3 zimetolewa lakini hawangeweza kuturuhusu tuweze kuangalia hizo mwili kwa sababu kulikuwa na maraia walikuwa na kisirani sana. Sasa wakachukua tu hizo vitu wakasema tukitaka kuona twende City Mortuary.
Familia hiyo ingali inatafuta jinsi ya kutegua kitendawili cha ndoto hiyo, huku miili 11 ikipatikana katika eneo hilo na kuna hofu kuwa huenda miili zaidi itapatikana. Serfine Achieng’ Ouma, Runinga ya Citizen.